Kwenye video ni marehemu Ester enzi za uhai wake akiimba shuleni Kijota Hull High School. Hatimaye mwili wa Ester Christopher Ndahani, mwanafunzi aliyefariki baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka, wapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hayo yamejiri leo Julai 10, 2025 Buigiri, wilaya Chamwino, mkoa wa Dodoma, wakati ambapo mwili wa marehemu Ester ukipumzishwa katika nyumba yake ya milele pamoja na ibada ya kuaga mwili. Kwa mujibu wa ndugu wa karibu, wameeleza kuwa chanzo cha kifo chake kuwa alikuwa akisumbuliwa na miguu kukosa nguvu. Ester Christopher Ndahani alisoma elimu yake ya sekondari Kijota Hull High School iliyopo mkoani Singida na kufanikiwa kuhitimu elimu yake ya kidato cha sita mwezi Mei 2025 huku akisubiri matokeo yake kwa hamu. Baada ya matokeo ya kidato cha sita yaliyotangazwa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania yani NECTA, Dr. Said Mohamed Julai 7, 2025 visiwani Zanzibar, ambapo kati ya watahiniwa wa shule waliofaulu ni 125,779 sawa na asilimia 99.95 ya watahiniwa wenye matokeo. Kijota Hull ni miongoni mwa shule zilizofanya vizuri kwenye matokeo hayo kwa ufaulu wa daraja la kwanza kwa wanafunzi 29 waliopata daraja hilo, huku daraja la pili wakiwa wanafunzi 91 pamoja na daraja la tatu wakiwa ni wanafunzi watano. Katika matokeo hayo, Ester alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri akipata daraja la pili, lakini ghafla ndoto zake zilizima mara baada ya kufikwa na umauti usiku wa kuamkia Julai 8, 2025, huku simanzi na majonzi vikitawala katika familia yake, ndugu jamaa na marafiki, shule ya Kijota Hull High School kufuatia kifo chake cha ghafla. SNADAREAL- TV ilifanya mahojiano na mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Masunga Ngonela, akieleza kuwa uongozi wa shule hiyo, watumishi pamoja na wanafunzi walipokea kwa masikitiko taarifa za Ester kwani ni za ghafla, huku akieleza jinsi mwanafunzi huyo alivyokuwa na nidhamu ya hali ya juu pamoja na alikuwa akifanya vizuri katika taaluma sambamba na kipawa chake cha uimbaji, namna alivyokuwa akimtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji shuleni. Aidha, wakiwasilisha salamu za rambirambi wakati wa ibada ya mazishi kwa niaba ya Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kati, Dr. Cyprian Hilinti, pamoja na salamu za rambirambi kutoka bodi ya shule hiyo, Mwalimu Athumani Wawa na Mwalimu Jacob Shukia wameeleza namna ambavyo walishirikiana vyema na Ester wakati wa uhai wake, pia jinsi alivyokuwa akijituma katika masomo na kufanya vizuri kitaaluma pamoja na kumtumikia Mungu katika huduma yake ya uimbaji. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV, Singida.